Bwana, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa maana wewe ni Bwana wa mabwana na hakuna mwingine aliyoko kama wewe. Ya asubuhi ya leo ya Jumapili ninasema ni asante kwa sababu ya neno lako lile Jehova tutakaoisikia mahali hapa. Jehova Mungu wetu, nisaidie Jehova kupitia Roho wako Mtakatifu, wakati ninaoinena iwe ya kusaidia watu wako na ya kusaidia roho yangu. Nyakati hizi ninajua uko pamoja nami, ninajua hautaniwachilia siku ya leo. Ukiwa pamoja nami, nitaona mkono wako, nitaona nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema katika hali zote, kwa sababu yeye tu ndio aliyotuchagua. Na ninaona wakati nilikuwa na tafakari habari ya maneno hii, nilikuwa ninaiona katika kitabu ya Yohana 17 kuanzia mstari wa 9. Nilikuwa naona kweli Yesu anatupenda na Yesu anapenda wale ambaye ni wake, na tu ndio aliambia baba yake, hawa ambaye ulionipatia ninawaombea, hawa ambaye ulionipatia ninawaombea, ni kwa sababu ni wangu ulionipatia na mimi ni wako. Ni Yesu aliyokuwa anasema katika kitabu hiyo, kwa sababu haya yote ilitokana na kwa Mungu Baba yake, wale ambaye aliyompatia ili awatuze ama awalize na neno lake. Alikuwa anasema akamwambia baba yake ya kwamba hawa ambaye ulionipatia ninawachunga kilivyo, ninashawalinda, ninakuwa wa kuwaombea hawa ambaye ulionipatia, ili wasipite kwenye hali ngumu, ili wasishindwe na maovu. Kwa hivyo ninafurahia hii neno katika kitabu ya Yohana 17 ni kwa sababu sio wote unaotakiwa uwaombee. Ni wewe, ni wale ambaye unashapatiwa na Mungu, hawa ambaye unashapatiwa, kwa sababu Yesu alisema ni hawa tu ambaye ulionipatia ninawaombea wasishindwa na ulimwengu, na ninakaa na hawa katika ulimwengu huu nikiwaombea ili wasishindwa na maovu iliyoko. Mtu wa Mungu, kwa wakati huu mambo mengi ni yale Yesu aliyokuwa anatuombea ili tusishindwe na ulimwengu. Na ulimwengu ulikuwa unaidana nasi kwa sababu ulijua tulitolewa mahali uliokuwa na tukafunikwa na wema wa Mungu wetu, naye shetani akawa wa kuidana nasi ili tusiwe washindi. Lakini Yesu akasema, ninawaombea wale ambaye ulionipatia, na hawa ni wako na pia mimi ni wako, na vitu vilio vyako vyote ni vyangu, na zako zote ni zangu, na zangu ni zako. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua ya kwamba akisema haya yote jina lake litakuwa la kutukuzwa, na akaomba hiyo Bwana baba yake akamwambia, ni hivi karibuni niko karibu kuja kwako, na ile ombi ninaoomba ni uwasaidie ili wasije wakashindwa na ulimwengu. Kwa hivyo nami ninawaombea nyinyi ambaye tunaoshirika pamoja na nyinyi, ninawaombea ili shetani asije akawashinde, majaribu isije ikawashinde, kwa sababu majaribu ni mengi. Kwanza kwa wakati huu majaribu yale ambayo yaliko ni mengi, lakini ninawaombea wale ambaye ninashapatiwa na Mungu wangu, ili niwe nikiwaliza kiroho wote ninawaombea, na wale ambaye ni marafiki wangu wote ninawaombea, ili wasiingie kwenye shida zile ambaye wale ambaye wajaamini wanaoingia. Kwa hivyo na uwezo ile itokanaye kwa Baba yangu aliyonipatia kwa ajili yako. Wewe ni yeye aliyonipatia wewe mimi, na mimi ni wa Baba, na yale yote ninaosema inatoka kwa Baba. Kwa hivyo Baba ninamuomba awasaidie mahali mlioko, Baba akawasaidie, msije mkatoke katika njia zake, awalinde kwenye njia Za utakatifu, awalinde kwenye njia za uaminifu, ili msije mkakutane na maovu ikawatoe kwenye njia za uaminifu na utakatifu. Kwa hivyo Mungu wetu atawabariki, Mungu wetu atakuwa pamoja nanyi, Mungu wetu atawaachilia kwa nyakati hizi. Ujue ya kwamba Mungu hawezi akakuachilia hata kama unaopitia kwenye shida. Ujue Mungu wetu ni wakati huu unaopitia kwenye shida, lakini keshoye kuna mambo Mungu ataiarausha ili ukapate kuiona katika macho yako ya kiroho na uone huyu ni Bwana anaokutendea. Kwa hivyo Mungu wetu akubariki na Mungu wetu akuinue. Zidi kuomba na uzidi kuwa karibu na Bwana na uwe rafiki yake, ili yote iwe ikiwezekana wakati unaomuita na wakati unaomulilia.